Now, I believe you have seen what is happening in the country. But now we want to start speaking and going deep into these matters one by one. What happened in Trans Nzoia County yesterday after George Natembeya was arrested? Many people might not understand it in deep details, but here I am to explain to you what it meant. There is this video that has been circulating in the internet of the Trans Nzoia residents wakiimba nyimbo za kutairi. Let me tell you, any political war that is involved by circumcision musics or circumcision events, the person who is against these songs is always on a very dangerous line. Wajamaa baada ya George kushikwa, baada ya Natembeya kushikwa, walionekana kwa street wakiimba na they were not moving. Walikuwa wamestation mahali pamoja. You can imagine, wamesimama mahali pamoja, grown up and cultural leaders. Wanaimba nini? Wanaimba wimbo za kutairi, zile wimbo ambazo huwa zinaimbwa wakati wa circumcision. And these people walikuwa wanaimbia the current president of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Mazee, let me tell you, kila tamaduni iko na culture yake. Kama Watiriki wakati wanatairi na uende uinterfere nao mwezi wa 8, you interfere maybe kwa barabara or you interfere wakati wana perform zile cultural, hizo mambo yao za culture, wakati wanafanya, alafu uende uinterfere. Not only curses inaweza kushika, but wakati wana perform hiyo mambo yao unaweza shikwa na ugonjwa mpaka ugonjeke na ukufe, and no doctor or hospital will be able to cure you. So hawa watu kutoka Trans Nzoia, maze, President Ruto anafaa kuomba Waluhya wa Trans Nzoia msamaha. You know, Trans Nzoia as a general, Trans Nzoia is a county ambayo inaaminika kukua in part of Nandi, Rift Valley. Yani watu wengi wanaamini ni iko majorly Rift Valley, ni Wanandi wamejaa kule. But sincerely speaking, Trans Nzoia is for Luhya community. Na watu wanaishi Trans Nzoia kwa wengi ni Waluhya. So bwana, kitu ambayo imekuwa ikiendelea for real, kama president hataenda kuomba msamaha kule, wacha ile kitu yenye Wamunyoro anasema one term, one term, the one term slogan, they initiated it yesterday. Na wale wazee wa Trans Nzoia wali initiate officially jana. I want to bet with somebody. If President Ruto haendi Trans Nzoia kuomba msamaha, take this to the bank and you can save this for references. I am not a prophet, but I'm saying this. If President Ruto hataenda kuomba msamaha Trans Nzoia for what happened in their leader, unajua saizi mambo ya siasa imebadilika. Kingpin wa Waluhya saizi as we are speaking anaitwa George Natembeya. Kingpin wa watu wa Mount Kenya saizi anaitwa former deputy president Rigathi Gachagua. Kingpin wa Wakamba saizi anaitwa Kalonzo Musyoka. Kingpin wa Abagusii community wa Kisii anaitwa Fred Matiang'i. It is like unaenda kwa nyumba, unasikia what happened in Trans Nzoia? It is like unaenda kwa nyumba alafu unaanza kuambia baba mwenye nyumba umekosa kuoa huyu mama, wewe umekosa kukula chakula yenye ulitafuta na pesa yako ukaleta kwa meza kukula.
Unaenda kwa nyumba, unaingia mpaka bedroom, unapata baba na mama wako kwa shughuli yao, unaenda kwa vuruga. Mr. President, you are using the police in a bad way. Na mimi nataka niseme hivi, you can take it to the bank. The most people wenye wanateseka Kenya right now are the police. Wapolisi ndio watu wanateseka mara 10, zaidi ya 10 na zaidi ya 10 na 100 Kenya hii. Number one, polisi hawakui allowed kuandamana. So they cannot go on the streets kuandamana waongezewe mshahara. And they are the people wenye wako na mpaka mandate ya kuarrest president. Wanatumika vibaya. Yani in fact ile kitu ilifanyika pale, wale wakaazi wa Trans Nzoia, in fact I wish all Kenyans were, lakini Kenya, ai, hii Kenya doesn't look like a country. Kenya haikai like it doesn't look like a country. Sincerely speaking, Kenya is how Kenya should be a continent. Sincerely speaking, Kenya inafaa ikuwe continent. Kwa nini nasema hivi? Like Kenya is the only country in the continent yenye wanaweza toka nchi yao waende wa vote kwa nchi ya majirani. Wanaweza toka nchi yao kwenda kusikiza case kotini ya nchi za jirani. Kenya? No, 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 no. Kenya inafaa iheshimiwe dunia mzima. Hii Kenya is not a country. Kenya maybe in some terms Kenya might be a continent by its own. Maybe we think so. It can be a continent by its own. Na watu hawajui, but very soon, because I believe kuna watafiti wanafanya. You can imagine in the whole world only two countries washai manage kupenetrate kuingia parliament na kukula before hawa wengine wakopi Kenya. It was only two countries. It happened in 1921 in USA. Now it came to happen in Kenya in 2025. It is only in Kenya mtu unaweza piga president na kiatu. Ni country gani ingine umesikia this ikifanyika? Which country else umesikia kitu kama hiyo ikifanyika? It is only here in Kenya. Watu wako allowed kutoka Kenya kwenda Uganda kupiga kura. Na I remember they are Kenyans, they are not from Uganda. So President Ruto ako na advisors wabaya sana. Nataka mweke maneno yangu sana na musave. If President Ruto ata lose election 2027, part of the people wanaenda kuteseka sana. Oscar Sudi ataongoza hiyo kikosi. This guy ana loot pesa vibaya sana. Oscar Sudi anaiba pesa mbaya na anaiba pesa kwa njia zote, alafu wanatumia watoto wao kwenda kufungua bank accounts majuu in different countries. These people wameloot Kenya. Oscar Sudi ananunua gari badala kuja na meli, analipa 30 million. Not one, but gari moja inakuja na 30 million through the flight. Na ukiangalia mshahara huu jamaa, sincerely speaking, mshahara yake haimwalau kufanya these things. These people wameiba Kenya, wamepora Kenya, wamepora Kenya. Oscar Sudi, Kipchumba Murkomen, huyu nani Farouk Kibet, alafu kuje uongeze huyu jamaa MP anaitwa not Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro alikuwa huko na akatoka mapema. Kimani Ichung'wah. These people wanaenda kuteseka mbaya sana if President Ruto anaenda ku lose election in 2027. And right now guys, we can prove it. In 2027 there's no way President Ruto atawin election. Hakuna, hakuna, no way. Yani tu sincerely speaking, hata mwenyewe atajaribu kuiba mpaka aseme hapana, hii watajua nimeiba, watajua nimeiba. Hakuna vile President Ruto atashinda kura 2027. That guy is a one term. Na President Ruto is the only president mwenye anaenda kuandikisha history zaidi ya one times. Number one, is the only president mwenye amewahi vie for once na akashinda. Do you know why President Ruto alipita kura in 2022? Let me give you a secret right now. Now don't take it for granted. Just put it in your mind, because most of you, you don't know why President Ruto alipita kura 2022. The frustration President Ruto was receiving from the former president Uhuru Muigai Kenyatta, the frustration was too much to an extent that people voted massively, not because they loved Ruto. They voted massively because Raila Odinga was a project. Hello? Raila alikuwa project ya Uhuru. Na Wakenya, they don't like project leadership. No, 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 no. Kenyans, hata si Wakenya, sijui ndio waita aje. Because these people wako beyond kuwaita Wakenya. These people are beyond kuitwa Wakenya because Wakenya ni kama una undermine. You can't call Kenyans Kenyans. Kuna kajina inafaa to introduce ndio uweke jina Kenya. Because what these people are doing, guys, I'm telling you. Like, zizi, zizi. Hata naona Samia Suluhu ameanza vita yenye ataomba msamaha. Una deport. Unajua Wakenya, let me tell you one thing about Kenyans. Kenyans wataallow Mkenya wao kuwe mbaya kwao na usimdhulumu. Hata akidhulumiwa kwao ni mbaya. Lakini mbaya wa Kenyans akitoka Kenya aende nchi nyingine adhulumiwe kule, that guy will be the best guy na atatetewa na Wakenya kama shit. Atatetewa na Wakenya kama shit. Why am I saying this? Martha Karua hapa Kenya siwezi sema ati anapendwa sana, lakini vile amedungwa kwa kidole hivi na Samia Suluhu, nimeamuka hivi asubuhi, wewe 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 wewe, Wakenya wamehack account the police ya Tanzania, alafu wakapost kwa main account ya polisi ya Tanzania that Samia Suluhu is dead. Oh my God, these are Kenyans. Kenyans wana hack anything. Wali hack mpaka wakatangaza. Tanzania ilikuwa kwa maredio wanatangaza. Was it today in the morning? Yeah, I heard it today in the morning that the president of Tanzania amepostiwa kwa main account ya polisi ya Tanzania that she's dead. Right now ingia TikTok, mnaona Samia Suluhu ametulia kwa sanduku, amenyamaza, ametulia kwa sanduku. Na unajua ni watu gani wanafanya? Au hata si mature Kenyans? No, these are youths from Kenyans. Mazee, unaona Kenya, kila Mkenya anafaa pewe degree. Mkenya mwenye ako nursery ndio anafaa, au wengine ni diploma, diploma manini. These people are beyond imagination. Na mimi nashuku, huwa nashuku sana, huwa nashuku sana. Huenda hii Kenya ndio mbinguni yenye watu wanahubiri kwa Bible. Kwa sababu angalia, ukienda, is it Italy or between Italy, I think it is Italy or France. Kuna mama msichana senator kule ni Mkenya. Kenya ndio imai produce president na akaenda akakuwa president ya America. Kenya peke yake in the whole world, president mwenye amai lead country ingine na sio hiyo country. Kenya ndio Barack Obama ni Mkenya. Mahali babako amezaliwa ndio kwenyu, not your mom. Baba ya Barack Obama alikuwa hapa Mkenya. Angalia, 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 twende Minnesota saa hizi. Twende Minnesota. Yule mama mwenye ni representative wa Minnesota. Kwao ni wapi? Kisii. Kisii iko country gani? Uganda. Tanzania. Kisii iko Kenya. Na kule ni representative wa wazungu, ndiye anatetea wazungu masuala. Ai, Kenya. Ai. Bwana wa Kenya, ngie itabidi nimwambie mninunulie hata laptop. Kwa sababu by the way, hakuna kitu wa Kenya hawezi fanya. Hata saa hizi nikianza niambie wa Kenya, kwanza hii video najua ikiwafikia mtaanza kuitisha namba. Namba yangu ni 07 wa Kenya 07 02 53 05 70. Guys, mimi najua Wakenya wataperform. Kenyans, ati bro, leta namba tukuwekeka kitu ununue kamera ya maana, uache kurekodi vitu kwa giza. Kenyans can do anything. Kenya is the only country walituma Chebukati kwenda kuangalia huko mbinguni kunakaa aje, na Chebukati akarudi akawaambia venye kuko. Kenya peke yake. No other country in this world. No. No.
Yaani hii Kenya ni country ama ni continent? Hii kitu ni kama ni continent. Ama sisi, ama hii Kenya sio duniani. Kenya iko duniani kweli? Ai! Ama Kenya iko duniani? Because hata mimi when I record hapa video na feel like hapa si duniani because niko Kenya already. I'm in Kenya already. Because ai, turudi kwa masuala ya Ruto. Ruto is a one term president. Na hiyo rekodi anaenda kuvunja. Ruto is a one term president. Na wakina watu wakijipanga tu vizuri, if Kikuyu watashikana na Waluhya hivi, huyo wa Munyoro aenda wale watu pro, hata wachukue tu hiyo nani, wachukue tu huyo kijana anaitwa Ndindi Nyoro, wampatie Natembeya. Natembeya akuwe president, Ndindi Nyoro akuwe deputy. Ruto anaenda nyumbani mapema. Juu Matiang'i, we can't really say about Matiang'i because Matiang'i unajua aishi Kenya mostly. But huyu Natembeya aekwe mahali, hata kama ni deputy president aekwe mahali, kwa sababu Natembeya ameshika Waluhya wote, alafu Gachagua ameshika Wakikuyu. So Gachagua wakae kwa meza na Natembeya wa decide, lakini Wakikuyu wapatie Waluhya frontline kidogo, at least mtu mwingine akweko preso, Wakikuyu wachukua tu deputy. Inaweza kuwa poa sana, inaweza kuwa poa sana. Ruto anaweza enda nyumbani mapema. In fact, mimi nilikuwa die hard wa Ruto, sincerely speaking. Nimekuwa die hard wa Ruto mpaka jana wakati Natembeya ameshikwa, ndio nikaamua kushift. Yaani mnashika mpaka Peter Salasya. Mazee, Ruto, let me tell you, we are not going to vote for these people because we love them. We are going to vote for these people because of sympathy votes. Then ulipata 2022. You know, we voted for you, Mr. President, because of sympathy votes. Tulikupigia sympathy votes because when ulikuwa una frustratiwa nini, we voted massively because of sympathy votes. Now in 2027, it is not very far. Tunaenda kupiga kura because of sympathy votes. And you can keep this in your mind. You can keep this in your mind. You can keep this for reference. We are going to do something called sympathy voting. And Mr. President, your advisors, Farouk Kibet. How is Farouk Kibet somebody who can advise the president? Sincerely speaking. Somebody who is not learned. Somebody mwenye, like, he's going in a certain county, he's trying to speak the language of these people, and you call this person like he can advise the president? Oh no. And I guess Farouk Kibet kuna kitu anataka kusimama huko Western, kuna kitu anataka kusimama. Nimeangalia na nikapima, kuna kitu anataka kusimama huyu Farouk Kibet. Nimemwona Malava sana, na unajua Malava hakuna MP. Nimemwona huko sana sana sana, na they will do everything kuiba kura. But Gachagua akiwaambia mkiiba kura itakuwa worse than 207, mnaanza kutafuta Gachagua, mnataka kumshika. So si mtushike sisi wa Kenya wote, mko na jela zenye zitatutosha. Even me after posting this video, najua mtaanza kututafuta. But we are going to fight for our country. We are going to fight for what belongs to us as Kenyans. We are going to speak the truth. Our voices are going to be heard. If not heard, the ballots will speak for us in 2027. We don't care who you are. We don't care your manpowers. We don't care. The Gen Zs, we have decided. And we are very sure our parents are not going to be deceived or to be bought by 100 bob or 200. Viva Kenya! Viva Kenya! Tukomboe Kenya 2027.